Nam, shukran sana Wycliffe Okech kutoka Kisumu. Tukisonga mbele ni kwamba idadi ya Wakenya wanaohitaji msaada wa kibinadamu huenda ikaongezeka katika muda wa miezi michache ijayo iwapo hatua za dharura hazitochukuliwa kuepusha hali hiyo. Kwenye mahojiano ya kipekee na televisheni ya kitaifa KBC Channel 1, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Dr. Asha Mohamed amesema kutonyesha mvua ya masika kati ya mwezi Machi na mwezi Mei kumesababisha uhaba mkubwa wa chakula kwa takriban Wakenya milioni 3.5 wanaokabiliwa na baa la njaa. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini limetoa tahadhari kuhusu hali ya baa la njaa nchini. Idara ya utabiri wa hali ya hewa tayari imetabiri kwamba mvua za vuli za kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka huu zitakuwa chini ya kiwango cha kadri, hivyo kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa ongezeko la idadi ya watu wanaokabiliwa na baa la njaa nchini hadi watu milioni 4.
In terms of food, it is still a problem for many communities, but also because of the forecasts that we are getting, that the October, November, December rains are also going to be below average, which then means many more people could be affected. So today we are talking about 3.5 million. We could see this number rising even up to 4 million in the next few months.
Tangu mwezi Aprili mwaka uliopita, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likisambaza misaada ya chakula kwa takriban familia 100,000, ikiwa ni pamoja na kunusuru vyanzo vya maji na kuimarisha utoaji huduma za afya. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Dr. Asha Mohamed ametoa wito wa kubuniwa njia kuhakikisha hakuna Mkenya atakayepoteza maisha kutokana na ukosefu wa chakula.
We need to prevent many more people from getting into this situation. So important to support those that are already there, but even more important to ensure that the many more that are outside do not actually find themselves in a similar situation.
Kiangazi cha muda mrefu kimeziweka kaunti 23 katika maeneo kame nchini ikiwa ni pamoja na Marsabit, Mandera, Samburu, Isiolo, Baringo, Turkana, Kilifi, Kitui, Lamu na West Pokot katika hali mbaya ya uhaba wa chakula na maji.